Kiongozi ambaye anaonyesha mwelekeo tunaenda wapi. Sifa ya tatu ambayo imetajwa ni image, taswira yake. Je, ukimwangalia huyu kweli ni katibu mkuu kiongozi? Na mtakubaliana na mimi mkiangalia picha yake pale mtaona kweli huyu ni katibu mkuu kiongozi. Binafsi namkumbuka sana namna alivyopenda kuwa makini kwenye mambo madogo madogo sana, mambo madogo ambayo wengine tungeweza kuyadharau, lakini yeye alikuwa anaonyesha umakini. Nitawapa mfano. Nakumbuka wakati wa kujitayarisha kumwapisha Mheshimiwa Rais ili aendelee katika sehemu ya pili ya awamu ya tano, siku moja kabla tulifanya rehearsal. Ile rehearsal ilikuwa kama ndio shughuli yenyewe ya kuapishwa, kwa sababu alikuwa akiangalia kiti kimekaa wapi, umbali, muda gani unachukua kutoka hatua moja hadi nyingine. Ni jambo ambalo wengi tulikuwa tujazoea. Wengi tulikuwa tunajua kwamba kiongozi ukishatoa maelekezo kwamba jambo fulani lifanyike, wewe unakaa, lakini kinachofanyika ufuatilie. Lakini yeye alikuwa akifuatilia. Sasa baadaye nikamuuliza, kwa nini ulikuwa unafuatilia vitu vidogo vidogo sana? Nikamuuliza, pengine unafuata ule msemo wa Kiingereza unaosema kwamba the devil is in the details, kwamba shetani mara nyingi huwa yuko kwenye yale mambo madogo madogo. Akasema hapana, the God is in the details, kwamba Mwenyezi Mungu ndio yuko kwenye details. Ukiweza kufanya yale mambo madogo madogo ambayo wengi wanadharau, shughuli yako itafanikiwa. Na yeye alikuwa na shauku kuona kwamba ile shughuli inafanikiwa sana. Kwangu binafsi, mahakama tulikuwa tunamtegemea sana kwa sababu yeye ni mkuu wa utumishi wa umma na kuna mambo mengi sana ambayo sisi mahakama tulikuwa tunayahitaji ambayo yalikuwa yanahitaji uharaka wa kumfikia Mheshimiwa Rais. Sasa kule kukaa karibu naye tu alikuwa akitusaidia sana, kwa sababu wakati mwingine unafahamu rais ni rais, yeye ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, hana rafiki, hana adui. Kwa hiyo kumuingia lazima upige hodi, upitie dirisha fulani. Sasa kwa bahati nzuri Balozi Kijazi alikuwa ni dirisha ambalo lilikuwa ni muhimu sana. Siku nyingine kuna mambo ambayo mahakama tulikuwa tunahitaji, anaweza kutuambia hapana, leo mudi ya leo sio nzuri, tafuta siku nyingine. Kwa hiyo huo msaada nadhani sisi umetusaidia sana kuweza kufanikisha shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo mimi naomba familia tu kwamba tusisikitike sana kama tulivyoambiwa na viongozi wetu wa dini. Tumkumbuke katibu mkuu kiongozi kwamba alifanya kazi yake vizuri sana, alikuwa ni kiongozi, alitupa mielekeo na vile vile alijenga taswira kwamba katibu mkuu kiongozi anatakiwa kuwa ni mtu aina gani, na mioyo yetu isiwe na huzuni kwa sababu sifa zake ni nyingi zaidi kuliko kile kitone ambacho kinaonyeshwa kati ya mwaka 1956 alipozaliwa na mwaka huu ambao amefariki dunia. Kwa hiyo ninaombea kwa Mwenyezi Mungu tuwe na uwezo wa kustahimili, na kinachostahili kwa sasa ni dua zetu tu. Kwa hiyo kwa niaba ya mahakama tunawapa pole na tutashirikiana na nyinyi katika msiba. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante. Anayefuata sasa ni mhimili wa Bunge, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Karibu kwa salamu za Bunge.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wote mlioko hapa, familia ya marehemu, ndugu wote mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, tumsifu Yesu Kristo. Nilete salamu kwenu kwa niaba ya Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye alitamani sana kuwepo hapa.